Wananchi, mabibi na mabwana, kwa majina ya Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi hapa Iringa Manispaa. Niko hapa kwenye hii karibu kina hiki choo sio muda mrefu leo hii. Leo hii tarehe ngapi leo? Tarehe 19.
19.
Tarehe 19 mwezi huu wa 11 2023 tumepata taarifa kutoka kwa Wasamaria vijana wanaofanya kazi ya kufyatua tofali hivi karibuni. Tuko kwenye maeneo haya ya nyumba ya diwani maarufu ambaye si mwingine Mheshimiwa Ginga. Tumeshuhudia kuona kifo cha mtoto kwenye choo hiki. Hajulikani ni wa wapi. Inaonekana mama ametoka kulikotoka akaja akamtumbukiza mtoto kwenye ndoo ya choo hiki ambayo ni choo cha nje. Haya ni maeneo ya kwa Kilosa Sekondari, kata hii, kata ya Mwangata. Ni hapa hapa. Unaona choo hiki kidogo. Nasema mbele yenu kukemea kabisa tabia hii ambayo inafanywa na baadhi ya wazazi. Mtoto ambaye tumemkuta hapa ni mtoto wa kike, mtoto mzuri mwenye afya nzuri, tena ana heleni na ana bangili mkononi mwake. Tumestaajabu kuona kwa nini mama huyo ameamua kumleta mtoto hapa na kumtumbukiza kwenye ndoo ya maji, ndoo ya chooni. Kitendo hiki hakikubaliki na hakikubaliki kweli kweli. Sisi kama jumuiya ya wazazi pamoja na wananchi wote wa kata Mwangata, hususan katika mtaa huu wa Ngerewala, tutamsaka popote alipo mwanamke ambaye amemleta mtoto kwenye choo hiki hapa nje hapa na kuja kumweka hapa. Tunaamini kwamba hajafia kwenye choo hiki, atakuwa alimuulia huko alikotoka, akafikiri kwamba hiki choo ni cha shimo, aje mtumbukize hapa, ikashindikana. Amemweka katika ndoo ya chooni yenye maji ili iaminike kwamba mtoto alijitumbukiza. Ni mtoto mdogo ambaye tunahisi ni takriban kama miezi kama 7, 8, 9 hivi, mwenye umri wa kutambaa. Jambo hili limehuzunisha sana na wananchi wa Mawelewele, wananchi wa Ngerewala, wananchi wa kata Mwangata wamehuzunishwa sana na jambo hili. Tuache ukatili sisi akina mama. Serikali haijashindwa kuwatunza watoto hawa. Mtoto amekushinda, umekosa chakula huko uliko, iko namna ya kuwashirikisha viongozi wa serikali. Anza na balozi, anza na mwenyekiti, njoo ustawi wa jamii, njoo dawati. Hakuna mtoto Tanzania na hakuna raia wa Tanzania atakayekufa kwa njaa asaidiwe. Hiyo tunaamini roho yako ya ukatili tu haikubaliki, na tutakusaka popote. Na tunaomba wananchi tushirikiane pamoja. Mwanamke yote ambaye alikuwa na mtoto wa kuanzia miezi kama 7 mpaka 9 hivi, ukiona hana mtoto uliza swali, mtoto wake yuko wapi? Wananchi wa Tanzania tushirikiane kutafuta haki ya mtoto huyo ambaye amefia katika choo hiki. Asanteni sana.